Sijui kama ni mimi peke yangu, but nimekaa hivi leo nikakumbuka nimekawia sana sijaenda HIV test.
Eh? Mimi.
It's been years, like 5. Lakini si tunasemanga chenye unatafuta at the end of the day utapata. Okay, sitafuti, but it is very okay to be up to date with what is happening in your life. Like, unajua health is very expensive, especially na hii this shitty country of ours. So ni saa zingine go for that checkup. But sasa imeni jog memory. Tuseme in my life I've been tested for HIV like four times. Zenye nakumbuka ni mara 4. Wakati nilikuwa mgonjwa wa TB, ukienda kupimwa TB lazima upimwe HIV. Juu watu wengi wenye wako na HIV, TB ndio inawauanga. Sijui kwa nini hizo ugonjwa mbili TB na ukimwi zinaendanga hand in hand. Anyway, mara ya pili nilikuwa naishi Ghetto 45. Ushai kulana na mtu, alafu after mmekulana ndio unasikia fununu kwamba anakuanga na ukimwi. Alafu sijui kwa nini ukishakulana na mtu alafu usikia anakuanga na ukimwi, symptoms za ukimwi zinaanza kushow up hapo hapo. Unaanza kusikia suddenly you're sickly, unasikia ni kama hadi una lose nywele kwa kichwa, ukikohoa kidogo hivi unasikia umepanic, unaanza yani like once you know everything starts with believing. Juu sasa unakuanga already ushaamini uko nayo. Sasa hiyo time nikiishi Ghetto nikajiambia wacha niende nipimwe. Lakini sasa nikaona ninaweza enda nipimwe pale na ule mtu wa chemist ananijua, ama hata kama anijui bado tunaishi area mo. Siku ingine nimeenda kupanga line ya mandazi, anione aanze kuambia ule anakuanga patient wangu na alikuja nikampima ukimwi ako nayo. Sasa ku play safe, juu naishi Ghetto 45, nilitokanga Ghetto 45 nikaendanga mpaka wapi? St Francis, Kasarani. Nikasema at least nikipimwa huku Kasarani nipatikane niko nayo. Juu hapo si eti nilikuwa naenda kupimwa, hapo ni kama nilikuwa naenda tu kuhakikisha. Like I'd already put it in my mind niko nayo. So
Hii inafungwa aje?
achana nayo. So nikaenda hapo St Francis wakafanya mambo, nikatoka na big smile. Ukiona mtu ametoka VCT na big smile unajijazia. Aya, sasa another time pia, hiyo time nayo nilikuwa naishi Mombasa. Ile time nilikuwa naishi na huko Mombasa. Sasa hiyo ghetto yenye nilikuwa naishi ilikuwanga ni hotspot. Watu wenye wana work na hizi stories za health wanajua ukisikia place ni hotspot inamaanisha hapo kaswende, gonorrhea, chlamydia, syphilis, gonorrhea, HIV, yani sexually transmitted diseases. Hapo ukisikia ni hotspot, yani everybody is vulnerable. Ukiona place mpaka mnaletewa social worker, kama ni watu wenye wako na HIV wanaletewa madawa, wanaletewa zile peanut butter za kuongeza kilo, wanapatiwa mpaka cereal, yani ukiona mahali hadi wanawashughulikia hiyo design juu wanajaribu kucontain hiyo ugonjwa hapo mahali muko msisambaze sambaze ovyo ovyo. So hiyo time nikiwa huko nikakuwa mgonjwa kabisa. So venye nimekuwa mgonjwa kabisa, mi the first thing that came to my mind nikajiambia ile ukimwi ya ile maichi ni kama mazee imeripuka, nikapanic. Sasa nikasema wacha niende nipime, lakini siwezi pima hii area. Hapana, naenda kupima Far West. Ndio hata nikienda huko nipatikane niko nayo, hakuna mahali ati tunagongana kwa kibanda ya sukuma sijui nini nini nini. So sijui yani like there is kwanza hiyo time ya pili sasa nikienda, ushaona unajipeleka VCT, ushajifanyia guidance and counseling hadi ushakubali matokeo, uko like ni sawa tu, ni wacha tu nichukue matokeo nisongeshe maisha.
7 5.
Anyway, nataka one of these fine days niende niangaliwe tena, lakini kulingana na venye nimekuwa na afya, mi niko tu sawa, lakini kuconfirm si mbaya, au sio watu wangu? It's taking care of yourself. Kama iko pia mapema ndio best.